Alexander TV for professional update.
Edwin mwenyewe hata na mimi namtamanigi. Kama una nia nzuri na mwanamke kama ule, vitu kama vile vitakiwi public.
Mm. Mm.
Unatutamanisha.
Mm.
Sikudanganye, mimi si mnafiki bro.
Mm.
Aoni
Ushamtamani Edwin tayari.
sio kumtamani, mimi nampendaga na ndo maana kila siku huwa nawasiliana naye.
Mm.
Siku moja mkeka utiki.
Mm.
Mimi siandiki ngoma au siachi ngoma ikitoka kulala wake zangu.
Mm. Mm.
Ona wakiona hao mademu wa Marekani wamefanya tu ngoma tu challenge na kamimba eti ngoma imeenda. Oa. Kuwa na challenge nyingi sio ngoma imeenda mdogo wangu. Kinachomsumbua Bobu ni nyege tu.
Mm.
Hamna kingine kutokana na nini?
Mm.
Kirere chake kinachomfanya achache kazi zenye za kipuuzi.
Mm.
Sasa hivi kambe wahitaji ule mziki wa zamani kama ule.
Mm.
Mdogo wangu mimi nitamwambia watu hawataki tena mziki kama ule, watu wanataka wafanye mziki mzuri.
Mm.
Vivi miziki vimeshapita, vivi miziki anavyofanya vile Bobu.
Mm.
Vile vya mwanamke mbeba kwenye ngongo, video zenyewe za njaa.
E bana, kama kawaida, karibu sana siku ya leo ndani ya Alexander TV Online. Mimi naitwa Ismakani, upande shabu upande chuma ukisuka mfupa ona. Na hii hapa ni Alexander TV once again. Today kwenye exclusive interview niko na Obio, au sio? Niko na Obio Brand David Gizo. Leo kwenye screen za Alexander TV Online nimewasogezeni naye kwa mara nyingine tena, au sio? Kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea hapa, fanya kama na subscribe, like na comment, utakuwa umetisha zaidi. Inakuwaje kaka?
Fresh.
Mishe vipi?
Kumshukuru Mungu mwenyewe.
Ya Obio Brand. Maisha yanaendeleaje sasa hivi?
Maisha yako fresh, kupambana pambana, unajua tena vijana.
Ndio. Ya, sasa hivi una muda mrefu haonekani kwenye screen za Alexander TV Online au vipi?
Yeah.
Ya, leo tumekuleteeni au sio? Ya. Vipi kwanza kuhusiana na mambo ya kazi ya Obio Brand? Mpaka sasa hivi kazi zako zinaendaje?
Kwenye mambo ya kazi nafikiri
Mm.
nilikuwa kimya, lakini kwa sasa hivi siko kimya kutokana na soon na drop new song.
Ndio. Mm. Ndio.
Yeah, for my channel, lakini sio ya kwangu, lakini na drop new song.
You know, itapanda kwenye channel yako ingawa sio ya kwako.
Yeah.
Ndio. Labda ukimya wa Obio mpaka sasa hivi ulikuwa unamaanisha nini?
Unajua mimi nikiwa kimya hivyo unajua natunga sheria.
Mm.
Nikiwa kimya wasanii wote lazima wawe kimya.
Mm.
Kwani kuna wasanii waliachachia makazi hapa ni kama vile walikuwa na ina maana Kempo bila mimi hainogi.
Mm. Ndio.
Yeah, nisikudanganye.
Mm.
Oni hivi nimekuja leo kwenye Alexander, utaona wengine watakuja.
Mm. Wengine watakuja. Na watakuja kwa kumzungumzia Obio au vipi?
Mimi ndo nakwambia, mimi ndo nawabeba sasa hivi hata kwenye mziki, hata kwenye nini, kwenye contact hivi hivi.
Mm.
Cha msingi nitawaambia tu wasanii wadogo zangu, utabiri wenu mlichokuwa na tabiri, Obio alianza vizuri, mwisho atamalizia vibaya.
Mm. Mm. Mm.
Mwisho sio vibaya.
Ndio.
Mwazee tena nimewapiga pini kubwa. Ngoma yenye naiachia Ijumaa, ile ngoma isikudanganye.
Mm.
Wazee, ni ngoma yenye sina cha kuongea.
Mm. Hauna cha kuongea.
Nafikiri kuna wasanii walishaiona, waishaona P-Boy, aishaona mkojo hivi.
Kibaya ameona imekwaje?
Sedogo huyu tumeshindana naye kwenye matunzo huyu dogo huyu.
Eh.
Tena mbona katangaza kazi kubwa?
Eh.
Hivi P-Boy haelewi hivi. Anajiuliza atachia kazi gani? Kwa ngoma nilitangaza, hadi kuna level ya muziki inatakiwa ukifika hautaki kuwajibia watu, inatakiwa uonyeshe tu vitendo.
Ndio. Mm. Mm.
Na ndo kama hivi naonyesha.
Vitendo. Ulisema brother Obi, brother P-Boy baada ya kuona kazi hivi amefanyaje vile?
Nilivyotangaza hii kazi, tayari hivi P-Boy ni mauti uti ndani.
Mm.
Kuna ndugu yake pale je, nani Nyago.
Eh. Eh.
Siele, naona ameanza naye kufanya challenge ya nyimbo, eti naye anaachia.
Mm.
Kitu kimoja namwambia kitu kimoja hivi, wewe sio, wewe huwezi ukashindana mimi hata siku moja.
Mm.
Mimi na wewe ni vitu viko tofauti.
Ndio.
Kwa sababu mimi KYZZOBOY nimetrend kupitia kazi zangu na kazi zangu ni nzuri.
Mm.
Sasa wewe umetrend kisa utopolo wako. Unaona?
Au sio?
Yeah.
Ya, kwanza moja kati ya vitu ambavyo tungetamani kuzungumzia kuhusiana na Obio, yani kufuatana na hii coming soon ambayo tumeona hapa ya kazi yako.
Yeah. Yeah.
Ya, but unasema kwamba hii Jumamosi hapa unakwenda kuachia hiyo kazi.
Yeah.
Labda una kipi ambacho unaweza ukawapa kama vile kuambia watazamaji kama attention ya kuisubiri hiyo kazi yako. Labda una kipi ambacho unaweza kuambia kuhusiana na kazi ambayo soon unakwenda kuidrop?
Katika attention yangu nitawaambia tu tayari watu already kuenda kwenye channel yangu, kwa sababu nimeshasema hapa kwenye channel yangu ndio utakuwa kila kitu.
Kila kitu. Mm.
Unaona, kwa sababu unajua Obio ni mtu mkubwa.
Mm.
Nimeimba na mwanamama yule, mwanamama sasa hivi ni mbibi.
Mm. Saida Karoli.
Kaimba tokea, ni msanii wa Afrika, sio msanii wa kitoto.
Mm. Mm. Alafu yeye ndo kamshirikisha Obio au vipi?
Mimi mtu mkubwa.
Mm.
Sasa mimi nishirikishe mabibi wa wapi? Mimi ni kijana brother. Mimi bado najitafuta, nitafanya vikubwa hata zaidi yake ule. Lazima yeye anipe tafu, lakini nimemshukuru bi mkubwa, kafanya vizuri na kaitendea haki.
Kaitendea haki.
Kaitendea haki kweli, nisikudanganyi. Kaitendea haki, bahati mbaya tu kilugha lugha chake hicho cha Kihaya na kile kilugha cha Kiganda ndo kipo sana kwenye kazi.
Ndio. Ya kwanza alivyokutafuta Obio Brand ya afanye kazi na ulijisikiaje kwanza?
Yeah, lakini mimi ndo nilimtafuta.
Wewe ndio ulimtafuta.
Yeah, si mnafiki.
Sasa imekuwaje unasema kwamba kazi ni ya kwake lakini amekushirikisha alafu kazi inapanda kwenye channel yako?
Kisema kweli mimi ndo nimemtafuta, japokuwa kazi itapanda kwenye channel yangu kutokana na nini? Unajua mimi ni mtu mwenye nina bahati sana, sikudanganyi, na mimi na tuseme ni bahati ya kuzaliwa.
Ndio.
Huwa napendwaga sana na watu wenye nikifanya nao kazi huwa wananipenda sana kivile.
Ndio.
Kutokana na nini? Bi mkubwa Saida mimi ndo nilimtafuta, lakini japokuwa mimi nimemtafuta ila kanipenda. Kama mjukuu, kama mwanae, kama nani.
Kaelewa song za Obio Brand au vipi?
Kafurahi. Sio kuelewa song.
Miondoko ya uimbaji au vipi? Ulielewa vibaya, ulisound vibaya, ulisound vibaya.
Amna, sio kuelewa sound. Kafurahiwa tu na unajua kuna mtu unaweza kapenda tu, unaona kanikubali.
Ndio.
Kasema da mdogo mtoto lazima nikusaidie kitu fulani, ndio maana ukaona mpaka mwisho wa siku ile ngoma kaifanya kama yake. Mwisho akasema bana tushoot hadi video, akasema bana hii nyimbo nakusaidia kwa hivi.
Ndio.
Yeah, lakini tumshukuru Mungu kwa sababu mimi ni Mbembe na lengo langu mimi ni kufikisha Kibembe kwenye level ya kimataifa.
Ndio.
Yeah, sio kibembe cha kukurupuka kurupuka, na ndio maana hata kwenye kazi zangu huwa nachukua, kuna hao madogo nimeshapusha wakina Gaspar wameingiza, nimefanya kibembe kama kina uwezo kikaimbiwa hata na Kinaija na kikaenda.
Ndio.
Nimeenda natafuta pengine. Lengo langu mimi ni kufanya mziki wa kibembe uwe mkubwa, na ndio maana huwa sitaki sana mambo ya kukurupuka sana kwenye kazi zangu, na ndio maana huwa nafanya kazi zangu na msimamo.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Yeah. Labda tuzungumzie kwanza kuhusiana na kazi za Obio hapo hapo.
Yeah.
Obio, mara nyingi ukifanya kazi za collaboration au sio, ni kazi ambazo huwa zinaenda sana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Moja kati ya kazi ambazo pia ulifanya collaboration imekulipa kwa kiasi kikubwa ni ya kwako wewe na Gaspar pia.
Yeah.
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 Labda tutarajie kazi hii hapa ya collaboration kati yako wewe na Mama Saida Karoli inaweza ikafanya vizuri kama ambavyo hizi collab zingine zilifanya vizuri.
Yeah. Inategemeana. Unajua mziki ni kama biashara.
Ndio.
Unaweza ukategemea hichi hapa, hichi hapa nimekiingiza sokoni. Hichi hapa najua bana mziki ni biashara. Unajua bana hichi hapa unasema hichi ndo kitauza sana. Kumbe bana kenye au kuwa unafikiria ndo kinauza sana. Unaona? Ndo biashara na venyewe vilivyo. Unasema bana hii biashara hivi nimevinunua niende kuviweka sokoni hivi hapa vitauza, kumbe havitauza. Vile wenye kukua na utabirika ndo vinauza.
Ndio.
Kwani kuna ngoma kama vile ya Bato. Ile ngoma Bato Bato hata ni mtu wa ile ngoma ile.
Watu ndio. Angie. Ndio.
Ni ngoma yenye mimi sikuwa nifikiria kama ningetoa. Sile ngoma nirekodi tokea mwaka jana mwezi wa 5.
Ndio.
Nikairekodi nikaiweka zangu ndani tu, nikaikaushia nikaipuzia. Lakini mle kipindi niko mwaka huu si ilikuwa kama mwezi wa 4 hivi.
Ndio.
Nikaona RIP nyingi, nikaona acha kwanza nijaribu kwanza. Kuachia hivi kitu ikaenda. Kujaribu ka video kakaenda, nikasema
Ujaribu ka video na kaka kapusha.
na kakapushi nikasema kumbe vitu vyenye ukua na utabiri navyo. Lakini kitu kimoja nitasema kitu kimoja, Kizzoboy never fail.
Ndio.
Sijawahi kudisappoint mashabiki na watu wananikubali, na ndio maana kila siku naendelea. Lakini nitasema tu kitu kimoja, wale maadui zangu popa hapo wasiumie roho. Mimi nimwambia hivi, mwaka huu mimi ndo msanii bora wa mwaka. Mwaka huu mimi ndio nyimbo bora ya mwaka. Mwaka huu best collaboration ni ya kwangu, video bora ya mwaka ni ya kwangu.
Best collaboration.
Ukibisha tukashindane kazi.
Ndio. Kazi zinakuja sasa hivi.
So tu kazi zinakuja. Mimi huwa all time Kizzoboy ni msanii wa muda wote.
Kazi zipo.
Mimi sio msanii ninayebebwa na tusanii kengine eti mimi nibebwe na msanii mwingine.
Kazi zipo.
No, mimi nafanya kama mimi. Na ndio maana all time Kizzoboy nitabaki kuwa on trending.
Ndio.
Yeah.
Ya, moja kati ya kauli zako ambazo ulizungumza hapa katika maongezi ambayo tumezungumza hapa nyuma kidogo.
Yeah. No.
Ulisema kwamba baada ya Obio kukaa kimya na mziki hapa nyumbani ulikaa kimya.
Yeah.
Au sio? Labda unahisi sababu ni ipi ambayo ilipelekea baada ya Obio kukaa kimya na nyumbani kidogo kwa kumepoa, kazi hazifanyiki, wasanii kazi zao wakitoa, labda kwa upande wako Obio unaona haziendi vizuri.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ilikuwa ni nini?
Hakuna ubunifu kwenye kazi zao.
Oni unapoandaa kazi inatakiwa kuwa na taratibu. Oni kama vile kuna ndugu yangu hapa Nyagomeni. Ula hatuendeleaga hata siku moja. Na bahati mzuri ana wale mashabiki wapumbavu. Unajua Nyagomeni anashabikiwaga na wapumbavu tu. Ukijua bana mimi ni mshabiki wa Nyagomeni, wewe ni mpumbavu. Kwa sababu mimi ukiwa mshabiki wa Nyagomeni hauwezi ukanishabikia mimi.
Ndio.
Kwa sababu venye mimi ninavyovifanya kwa Nyagomeni ni upumbavu.
Ndio. Obi unaelimisha. Unaelimisha jamii yao vipi?
Ushona? So inaelimisha jamii. Ninavyovifanya mimi ni vitu viko correctly na ukivisikia ni vitu vinasikika hata kwa mtu.
Ndio.
Unaona? Sasa ndio maana unapoona wasanii kama hawa kina Nyagomeni wanaachia kazi, ana hawa wasanii wake kina Dogozu wanaachia kazi japokuwa zinafurahisha wale wa mashabiki zao pumbavu. Lakini haziendi sehemu sahihi kutokana na nini? Hawana ile creativity ya kwenye kazi. Kwa kipindi hichi tunaandaa kazi. Kazi ipi tukitoa inaweza ikapokelewa vizuri. Wenyewe wanafikiri wakiimbia bwana wangu mimba na nini, mama kaniacha, wanafikiri ndio itaenda. Acheni upuuzi, mziki uhitaji hivi, mziki unahitaji unafanya kitu kenye kitu tofauti.
Ndio.
Oni kama hivi KYZZOBOY Saida Karoli. Hata kama sitopata vingi lakini kuna ile brandi. Unafikiri watu watanichukuliaje? Level ya mziki itakuwaje? Mwisho siku KYZZOBOY ameroga, KYZZOBOY mchawi, KYZZOBOY amefika hatua fulani. No. Ni kichwa kinafanya kazi.
Ndio.
Mimi siandiki ngoma au siachi ngoma nikitoka kulala wake zangu. No, mimi naachia kazi nikishatuliza akili. Wewe unatoka kulala wake zangu ndio unawaza bana, acha niachie kazi. Mwisho siku itakuwa nafika hatua mtakuwa mnachukuliwa wasanii wa kawaida. Yeah.
Hawatakuwa wanachukuliwa kwa uzito wote.
Ndio maana wakiachia kazi zinaonekana za kawaida. Ndio maana hapa miezi hii waliachia kazi watu waliona wakiona hawa mademu zao wa Marekani wamezifanyia hizo kazi zao challenge. Hey, wamefanya fanya utumbangu matao challenge. Imeenda hii. Ngoma haijaenda, mdogo wangu kaa hapo. Ona wakiona hawa mademu wa Marekani wamefanya tu ngoma zao challenge. Na kamimba eti ngoma imeenda. Oa. Kuwa na challenge nyingi sio ngoma imeenda mdogo wangu. Watu wengine huwa wanakuonea huruma. Wanakuonea huruma, acha tufanye na mnalazimisha challenge. Unapomtumia mtu kazi, nisaidie challenge yako, unafikiri unamsaidia nini? Achia kazi, kama itapendwa isipopendwa iachie.
Ndio. Yeah.
Unaona?
Kwa labda una kitu chochote kile ambacho unaweza kuambia.
Mimi nitawaambia tu wanige. Ni wanige waliongea sana KYZZOBOY, anaimba gospel.
Anaweza akawa msanii wangu nikamsimamia.
Nikamsimamia. Mimi wewe nisimamie wewe mwenyewe tu hapo mwenyewe kwanza cha mtoto. Wewe mwenyewe nakutoa joto siku na mchana unawaza huyu jamaa hatafilia wapi. Akiwa wewe huyu nisimamie.
Mm.
Au uwezi ukanisimamia.
Ndio.
Yeah, ndio hivyo. Cha msingi tu nitawaambia kitu kimoja. Wanaosema sana KYZZOBOY. Eti KYZZOBOY yuko hivi, KYZZOBOY yuko hivi,
Hapo hapo kwanza ulisema kuhusiana na Brother P. Labda kuna kitu ambacho hatukijui kipo katikati ya Brother P pamoja na KYZZOBOY, but ulisema kwamba hivi jinsi unavyokwenda kuachia kazi yako upande wa Brother P kule ni kama ananyanya fulani hivi.
So kuanya ni madrip moja kwa moja.
Ni madrip. Labda kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Obio na Brother P ambacho sisi hatukijui?
Unajua katika watu walikuwa wananiombea mimi nishuke. Na wote wanachangia ni wale. Kwa sababu wanakuja kujikuta walikuwa on top mtu tano, mtu mbili, wanajikuta kumuongezeka mwingine na huyu mwingine anaweza kawapita. Yaani kuna watu hapa camp walikuwa wako hapo sana. Kuna huyo, kuna P, Brother P, kuna Nyago, kuna huyu ndugu yao mwenye shafeli sasa huyu Nyago nani Follow. Kuna Diki, Ni watu wenye walikuwa wakijikuta sana. Wanajua wana hapa sisi ni sisi. Sasa cha ajabu wanakuja kukuta wana kuna dogo amekuja spidi na mwisho wa siku asipoangalia aka overtake gari akawapita akachana wafanya bye bye. Sasa acha waanze kuvijembe. Ndio pale walikuwa wanakuja kwenye mamedia anaimba gospel, hii na nini, tuzo hatopata. Oya. Tuzo sio za kwenu, tuzo ni za kwetu sie wote. Tuzo tunabeba mwaka huu na nyimbo tunawazidi views na tunaendelea kufanya vizuri.
Ndio.
Ona. Oni lote kunitupia tupia vitu vya kijinga kwenye mitandao, hilo yote ni kutaka kunishusha. Ubi ondelea kuwa mdogo, huyu mmoja anakuja hapa mimi naweza nikamsaini na nini. Ile ni kuniua nguvu ili niendelee ni kushuka. Kumbe yeye ndo anahanyanya. Unaona?
Wenyewe wale ndo wanahanya ili wenyewe. Oni mpaka sasa hivi brother pia hana ngoma. Kwa tena aka ngoma kao alikai mwaka huu kale kakundi ka single maza. Kale ka ngoma tu. Lakini ile yashakuwa ana jina. Ndio maana mpaka sasa hivi anaendelea kuzungumziwa.
Ndio.
Tunakuja huyu mwingine huyu nani? Nyago huyu. Naye hana ngoma mwaka huu. Ana aka kangoma kake kale kanikipenda tena. Na tule kangoma kale anatuona kale kamuipi. Hawana ngoma. Sasa wanakuja jikuta huyu jamaa hatari ana madude makubwa. Acha tuanze kumpiganisha ili ni tumue nguvu. Lakini waambie tu mimi siko huko kama wanavyofikiria.
Ndio.
Cha msingi tu tufanye kazi, tusikue mambo ya kurumbana rumbana kutokana na hatujui ya kesho.
Ndio.
Ya kesho anaweza kuja kwenye harusi yangu. Unajua mimi nataka oa mwanamke mmoja ule pale anapita.
Yuko wapi? Yuko wapi?
Ule pale.
Bi mama ule pale au vipi?
Nani ni mama ule?
Nani?
Oni upe ule, mtoto mweupe ule.
Suni unaweza kumchukua yule.
Wote wanaweza kaja kwenye harusi yangu. Ya.
Kitu kama hicho.
Waache mambo ya kuzungumzia mzungumzia kutokana na kosa hata aliko ya kuja kula bia hata gwali.
Unaweza kukosa hata kwa hapa aliko au vipi?
Yeah. Yeah.
Ya, lakini pia tuzungumzie kuhusiana na issue fulani ambayo iko hapa nyumbani. Ya, ni ya vijana wa Tigers Music. Moja kati ya makundi ambayo alikuwa akifanya vizuri hapa nyumbani, lakini wakawa wametengana baada ya kutoka kwenye usimamizi wa Kirui. Lakini sasa hivi naona wamerudi pamoja na kuamua kufanya kazi zao kwa pamoja. Labda una kipi ambacho unaweza kuzungumza baada ya vijana hapa kuamua tena kurudi pamoja na kuamua kufanya kazi kwa pamoja kwa mara nyingine tena?
Mimi cha kuambia cha
Ndio.
kwanza madogo amesha feli. Wao unajua kwanza sisi tulifeli. Na kama sisi tulifeli, inatakiwa tupambanie nafasi yetu.
Ndio.
Na tena wamefeli zaidi ile ngoma ile, wanaimba ngoma kama vile wanatoka kuara. Mdogo wangu, zile sio kazi za kutoa kama kipindi hichi mlikuwa kimya. Unaachia ngoma kusikia wewe na mke wako ndani brother. Wewe na familia yenu pale nyumbani mmeweka kwenye redio. Ile ngoma mimi hata kusikia siwezi nikaisikia. Sababu ile ngoma mimi sielewi. Ile ngoma madogo angekaa chini wakaandika. Unajua cha kwanza nini, wale madogo wamesha feli.
Ndio.
Na vile walivyojikusanya wajue kama mpaka ule mtu alikuwa anawasimamia hawakubali tena. Itakiwa wafanye kitu kikubwa. Ngoma ya kujisikia mwisho wa siku hata ule anayewasupport tena atawakimbia, tena watafeli zaidi. Cha msingi waongeze ubunifu kwenye kazi zao.
Ndio. Ya, lakini pia tungetamani tuzungumzie kuhusiana na issue ya kwake Rich Kelo. Ya, wengi wana sound na kusema kwamba pengine amefeli baada ya kurudi tena kwenye mziki wa makundi, but alikuwa aishajitoa kwenye mziki wa makundi na kuamua kufanya kazi zake peke yake, lakini tena ameamua kurudi kwenye mziki wa makundi. Labda kwa upande wako kuhusiana na ile kusema kwamba msanii alikuwa ashaamua kufanya kazi zake peke yake, lakini tena amerudi kwenye makundi. Je, ni kufeli au vipi?
Unajua kufanya mziki wa makundi ni pale ulienda kufanya mwenyewe ukaona hauwezi, ukarudi tena mwe mnasaidiana kila mtu ka sekunde kamoja ka verse. Hiyo sasa hiyo haina shida. Cha msingi tu wale wakina Rich Kelo wafanye kitu kizuri. Wafanye kitu kizuri, mashabiki watakubali na wana maadui. Waangalie walipotoka na wale waliokuwa nao wako kwenye level gani.
Ndio.
Na wale wenye walikuwa nao hawezi kubali wenyewe waendelee, ni si mnafiki. Wale wenye walikuwa nao bwana nani Kiriwi haiwezi kukubali wale madogo waendelee.
Bwana
Kiriwi siku zote itakuwa inawapigia kifua, na ndio maana hata madogo alivyoachia ile kazi, kuna ndugu yao mwingine nani ule nani Bobu aliachia ili haribu ile kazi ya wale madogo.
Bob GM
Hivi wao unajua bana wanafanya kazi lakini wana nini?
Wana maadui.
Wana maadui. Mziki wa kambi una maadui mengi, lakini inahitajika ujanja unapoishi nao. Sasa wafanye kitu kizuri, wakifanya kitu kizuri watapata support nzuri. Yeah.
Ya, hivi hili swala la wenyewe kuachia kazi yao afu Bob GM akaja kuachia kazi ili kama vile iwe ni mashindishano ya kazi. Yaani huyu ameamua kudrop kazi naye ameamua kuachia ili ziende huko zikashindishane YouTube. Kwa upande wako BOH kitu uliona kiko sawa au vipi?
Kinachomsumbua Bobu ni nyege tu. Hamna kingine kutokana na nini? Kirere chake kinachomfanya achache kazi zenye za kipuuzi. Sasa hivi kambi wahitaji ule mziki wa zamani kama ule. Mdogo wangu mimi nitamwambia watu hawataki tena mziki kama ule, watu wanataka wafanye mziki mzuri. Vivi miziki vimeshapita, vivi miziki anavyofanya vile Bobu. Vile vya mwanamke mbeba kwenye ngongo, video zenyewe za njaa. Zilishaga tokea 2022 zile. Wanaimba manotendo akina Emoda, ndo zile nyimbo zilikuwa zinaimbiwa. Sasa ule kelele chake cha nyege ili haribu wenzake, mwisho siku yeye ndo ataribika.
Kwa sababu tayari anaanza kuonyesha makucha yake ya kinafiki mapema, watu wameshamshuhudia.
Ndio. Labda una kitu chochote kile cha kuambia vijana wa Tigers Music pamoja na chochote kile cha kumwambia Bob GM?
Nitaambia tu wale ni madogo zangu na wanafanya vizuri, ila tu waongeze ubunifu kwenye kazi zao.
Ndio.
Waache nyege. Kelele cha nyege nyege, kutokana zile nyege zile ndo zinawafanya wenyewe wao na kelele cha kuachacha kazi haraka.
Ndio.
Na ndio kinamfanya ule bosi wao hayo ni nyege zile. Mimi nakwambia.
Ndio.
Yeah.
Yeah. Na pia tuzungumzie kuhusiana na issue fulani ambayo kidogo ilikuwa gumzo hapa nyumbani kwetu. Ni swala la mapenzi ya kwake Juma Mboto pamoja na bindada Edwin. Sa kwa hatua ambayo imefikia mahusiano haya hapa, imefikia hatua mpaka Edwin ameamua kuchora tattoo ya Juma Mboto kwenye kifua chake au vipi? Ameandika jina hapa Juma Mboto. Yeah, kwa upande wa Obio Brand swala hili wewe unalionaje?
Edwin mwenyewe hata na mimi namtamanigi. Oni sudanganyi. Edwin ni mzuri, ni mwanamke mzuri. Ila yale mahusiano kwenye mitandao sio mazuri kutokana nini? Ni kama una nia ya kuwa na mwanamke mzuri kama Edwin. Na unajua huyu ni mwanamke, nisikudanganye bro, kwenye kuna pigwa mke wa waziri, mke wa Elon Musk, mke wa Bill Gates, hakisha wewe tu wa kawaida unataka mke wako afanywe nini? Kama una nia nzuri na mwanamke kama ule, vitu kama vile vitakiwi public. Unatutamanisha. Sikudanganye, mimi si mnafiki bro. Aoni
Ushamtamani Edwin tayari?
sio kumtamani, mimi nampendaga na ndio maana kila siku huwa nawasiliana naye. Siku moja mkeka utiki. Hamna, Edwin dadangu. Edwin dadangu. Edwin dadangu tuache.
Mbona
Ila tu mimi nashauria. Edwin is my sister bro. Mimi huwa nashauria. Waache mambo ya hivyo bro. Yeah. Hey, vitu vingine vitaki haraka bro. Masnitch wanaangalia. Ona.
Akina Obio Brand hapo masnitch au vipi?
Bro. Hapana, mimi sio snitch.
Umeuzungumza hapo, umesema kwamba unamtakaga.
Nani? Mimi si
Takaga Edwin. Pisi limetulia lile.
Nani?
Amepoa Edwin.
Nani? Oh, mimi sitaongea mengi. Mimi nimetupa macho tu, lakini nimwambie kitu kimoja. Kama una nia nzuri na mtoto mzuri kama ule, acha public hii. Tuliza. Tuliza kelele, weka kimya kimya, mambo fit fresh, piga mimba poa. Lakini unapomtangaza, unatangazia nini? Ni biashara. Mwanamke sio biashara. Mwanamke ni wako, sio wa kila mtu. Mwanamke ni wako na kama ni wa kwako, acha mambo ya kututangazia tangazia.
Yeah.
Sasa unapotutangazia hivyo unatuwekea sasa ni biashara. Na kama ni biashara, vijana wa ovyo watakuja kwenye kazi yao.
Wanunuaji mje? Ndio.
Kwambia tu upendo uzidi na waishi na uishi kama wanandoa, waishi ndoa yao iwe nzuri tu.
Ndio.
Lakini haina shida, ndio hivyo.
Haina shida.
Yeah.
Yeah, basi nalo tule la kwambia mashabiki wa Obio Brand wanakufuatilia muda huu.
Mimi nikuambia tu watu already kwenye channel yangu ya KYZZOBOY Obio David Kizo.
Hizo Mr. Bwana Kipara siku hizi jina tumelitoa.
Yeah. Dogo lazima msanii uwe na style yako. Na waende tu kusubscribe, ku like na comment.
Ndio.
Kuna new song kule inakuwa out Friday. Yeah, unajua tena bro, nimesoma mimi.
Umesoma English imetulia hapa.
Ndio maana hata kuongea inakuwa iko correctly. Yeah, muende kule ku like, subscribe, nyimbo nzuri tamu, so hizi za ki bangi bangi hapana.
Hapana.
Yeah.
Ya, neno tule la mwisho la kwambia mashabiki wa Alexander TV Online wanafuatilia muda huu.
Mashabiki waambie tu mimi na mdogo wangu Isma tutaendelea kurudi hapa all time kwa the nimerudi, I'm back.
Au sio?
Yeah.
Mimi na Obio Brand kila siku kwenye screen za Alexander TV au vipi?
Bro, sikudanganyi. Soon nawatangazia shemeji mwenyewe.
Au vipi? Obio ameamua kutangaza sasa, au sio?
Yeah.
Soon unatangaza.
Mwenyewe.
Au vipi?
Yeah.
Yeah, big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Ulikuwa nami naitwa Ismakani, upande shabu upande chumo ukisuka mfupa unao sio bana. Na leo kwenye exclusive interview nilikuwa na Obio Brand, au sio? Mnyamwezi mnamuona. Anakwambia Jumamosi anakwenda ku drop kazi yake yeye pamoja na Saida Karoli. Kwa cha kufanya ni kutembelea katika chaneli yake ili uwe wa kwanza kusikia new song kutoka kwa Obio Brand, au sio bana? Ni msanii ambaye huwa afelishi, apowi, abowi, au sio?
Hii hapa ni Alexander TV Online. Kama ndo first time kutembelea hapa, fanya kama una subscribe, like na comment, utakuwa umetisha zaidi. Nyuma ya kamera niko na International Boy, I mean director Picha, na sina mengi ya ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.